Ninataka niongee hivi, sina shughuli sana. Unajua mimi ukiwa umejitayarisha mapema au kuangi na wasiwasi hata wakati wa vita, maana unajua tayari vita vyako. Hasa sisi wapendwa, vita vyetu ni za kiroho. Nilisema hatuwezi nyamaza, na tukamwomba Mungu na Mungu akaniambia kila kitu. Wacha niseme ninamshukuru Mungu kwa kile kinaendelea katika taifa letu la Kenya. Watu wa Kenya nisikieni, huenda msijue ni nini kinachosonga mbele. Vile mnaona hii nyumba tu imewekwa, inaendelea tu kusonga mbele. Milango ndio hiyo imewekwa, madirisha ndio imewekwa. Mungu aliniambia kwamba atajenga uchumi wa taifa letu. Mungu aliniambia kwamba atajenga boma zetu. Mungu aliniambia atajenga uhusiano wetu. Mungu aliniambia kwamba ameamua kusamehe Kenya. Najua kuna wale manabii wa uongo wanaotishia na kusema maneno ya laana kama yale alikuwa anasema na Balaamu. Wanasema kwamba unajua Kenya iko chini ya ghadhabu ya Bwana. Ninasema ni uongo. Mungu amekusudia kutenda mema katika taifa letu. Atakayesimama mbele kuzuia yale mapenzi, awe kiongozi mdogo ama mkubwa, wa kidini, wa kiserikali, huyo kiongozi ana memorio yoyote. Wa Kenya mkatulie. Zaburi 46:10, ila mbana tulibeba ilisema kwamba tukatulie, maana Bwana atainuliwa juu ya nchi. Bwana atainuliwa katika ile taifa. Maandamano ambayo imeitishwa na huyu kiongozi alikuwa anaitwa Raila, hiyo maandamano niliwaambia ndiyo ya mwisho. Hata wai hautasikia baada ya uchaguzi mwingine hati Raila anaita watu kuingia maandamano. Hiyo story ni ya mwisho. Na pia nikasema maandamano yenyewe ni scarecrow. Narudia hiyo tena, scarecrow. Scarecrow sio kitu original, sio kitu ya kubabaisha yoyote. Kama vile Mungu ameweka hiyo nyumba, madirisha na milango. Ninatangaza Kenya, maana maandiko yanasema pale nje kuna wauaji, na ndio naona hata maandamano yaliyopita hawakufika katika CBD wafanye chochote. Pale Ufunuo 12 maandiko yanasema kulikuwa na vita mbinguni. Ufunuo 12, ile ishara mwanamke na njoka mwekundu alipotokea, kulikuwa na ishara mbinguni na vita ikaanza. Wale mnaosema, mnaotuma comments, wale wote mnajaribu siku, unajua, unajaribu, we are on the battlefield. Mungu atakayeshinda ndiye Mungu. Before the election, I told you and I repeat it again. When every other preacher was running, when they were hiding, when they were not, almost every preacher was not out aseme msimamo wake bila kuwa na wasiwasi, because I had heard God and God had told me that Dr. William Ruto will be the next president. Why? Because he is like a Cyrus in our days. He is like a Darius in our days. Hata kama alikuwa mdhaifu namna gani, hata kama alikuwa na hii na ile, hakuwa na support ya viongozi, hakuwa na support ya system, lakini Mungu ili aonyeshe yeye ni Mungu, basi leo hii ndio rais wa Kenya. Viongozi kama Kaluki Ngilu walikuwa wanasema akipita watajaribu kuvunja zile runinga zao. Studio iko karibu kuisha. Ngilu, popote ulienda, nataka hizo TV zako, kompyuta zako uniletee ili tuweke pale kwa nini? Tuweke pale kwa studio, sababu neno la Bwana lilitimia. Watu kama kina Atwoli, mimi nataka viongozi wanaweza kujirudia. Ndiye alikuwa anaongea matusi inayoonekana na anaongea sijui ni vile ni mnene, sijui ni vile lakini alikuwa anaongea mambo mabaya sana. Lakini alipoona ameshindwa, Alipoona Mungu ameprevail na watu wake, alisalimisha amri. Wacha niseme hivi, kila maandamano ama kelele ambayo inaendelea, hakuna kitu itazuia. Wamisri mnaowaona hamtawaona tena. Nimekusikia uliyekuwa unaitwa Raila unasema clergies, bishops, maapostles wanajaribu kuongea na wewe uache maandamano na utaacha. Usiache, finyilia kabisa. Mimi sikwambii uache, enda watu wako wakuonaone dakika za mwisho mwisho. Ni kwa nini Raila huwezi kushindana na Mungu? Mahubiri yangu ile kwa hapo chini niliuliza swali na sijaona Mungu ana mtu ananijibu. Mungu wa mbinguni, Mungu aliyechagua Kenya kuzalisha makusudi yake akiwa na Raila nani mkubwa? Mungu aliyechagua Kenya na nyumba ya Kenyatta wakiongozwa na our former head of state ni nani mkubwa? Mungu na wasomi wote wa Kenya ni nani mkubwa? Mungu na wanasayansi wote ni nani mkubwa? Mungu na kiburi cha kila mwanadamu ni nani mkubwa? Kwa hivyo nilisema na ninarudia, Raila, ukitaka kuwe kwema kwako, maana si kwema, mambo na dakika zinayoyoma. Usibishane na mapenzi ya Bwana, kubishana na serikali ile iko, hata kama kumekosekana mtu mwingine wa kukwambia huo ukweli. Nilimsikia Mungu vizuri. For 40 years down the line, God told me after 40 years since when I met him, he will come and atakuja kuinua utawala in the mountain of governance utakaosaidia kanisa ama mapenzi ya Bwana revival ikazalike katika wakati kama huu. Hatutazaa upepo. Wahubiri wale mmechanganyikiwa, ama mjui tuko wapi, ama tunaelekea wapi, ama mnahofia chochote, wacheni kuhofia. Mimi ninasema hivi, kama kuna nguvu yenu ya mwisho, wapinzani wa Mungu mmebakisha, can you engage that power? You are engaging a mighty God, undefeatable God, unstoppable God, Mungu ambaye hawezi akakosa kufanya kile anafanya sababu ya mwanadamu yeyote. Isaya 14 mstari wa 26 na 27, maandiko inasema hivi: kuna mpango Mungu anauwekea ulimwengu wote. Ngoja tusikie yale maandiko ndio niwaeleze vizuri. Wale watu mko hapa Kenya, sana sana wale watu mnamdharau Mungu, kieni niwaeleze. Biblia inasema hivi, this is the purpose, that is Isaiah 14:26. This is the purpose that is purposed against the whole earth, and this is the end that is stretched out over all the nations. Kuna mkono wa Bwana umenyooshwa na Mungu anaelekea mataifa, na mataifa anataka itiishwe chini ya utawala wake kupitia kuhubiriwa kwa Injili ya Yesu Kristo. Habari ya Yesu Kristo itahubiriwa kwa kila kiumbe. Yesu akasema ndio ule mwisho ukuje. Wahubiri wapendwa, ambao mmeishi kutaka kuona Mungu akifanya kazi, huo wakati umefika. Gideoni siku moja alipotembelewa na malaika, maandiko inasema aje? Alimwambia malaika alipoitwa mighty man of valor, kama vile saa hii Mungu anasema kupitia mlima na kupitia hii sauti, ni wakati wa kuzalisha mapenzi ya Bwana. Gideoni akamuuliza, ewe unaniita mighty man of valor, au juu hakuna chakula, au juu uchumi unaanguka, au juu corruption vile inakaa, au oni vile Kenya inakaa, yaani maisha imepanda, gharama ya maisha iko hivi na hivi. Gideoni alikuwa pale na akamwambia malaika, mimi Nasikianga vile kilifanyika wakati wa babu zetu, vile miujiza ilifanyika. Wale mumeishi mnatamani kuona miujiza ya Bwana, wakati umefika. Wapendwa, wale mmeombea revival, wakati wa kuzaa revival umekuja. Wacha niseme haya maneno. Kanisa haikuzaliwa kukiwa na comfort yoyote pale Jerusalem. Mitume walikuwa the upper room mpaka wanaogopa. Mwokozi ameenda, wameambiwa kwamba tarry in Jerusalem until you receive power from above. Church of Christ, hear me right. I said, I repeat it again to you, and may the Holy Ghost confirm the same to you. The Almighty God, through the power, the outpouring of the Holy Ghost, is going to visit the land of Kenya. And we will see the possible harvest of souls like we have never seen. We will see men and women, our young people. We will see even the foreigners in our land accept the gospel of Jesus Christ without struggle. And the fear of God will enter our generation. Kuna wale wahubiri, kuna wale wahubiri leo hii ninawaita midomo ya the beast. Why? Aside in our land Kenya, those who had prophesied, those who had told people with all the surety, through their physical eyes, through their physical analysis, because I want to believe any man who was almost sure and they will say, God has told me Azimio will bring up the president in our nation. I will say they were led by their own eyes. They were misled by what they were seeing. They were seeing in the outward. Why? Because there was a culture in our nation that so long as the sitting president backs you up, so long as the systems backs you up, so long as those big families, dynasties, they back you up, you can never become the president of this nation. And for God to show his mightiness, he made sure even the former head of state could not want to hear about somebody like Dr. William Samoei Ruto. He was called the son of a no. He was called the son of a poor, useless nobody. But today, when you see the news as far as Kenya is concerned, when the name of this man flashes in your TVs, when this name flashes in the social media, Dr. William Samoei Ruto, you automatically know that that is, he is the sitting president of the Republic of Kenya. Whether you say he's an illegitimate president, it doesn't change anything. The devil wanted to overthrow God, but the devil was beaten a war that he will never forget. In Revelation chapter 12, when it reached a time, God wanted to bring it to pass. When he said in the Garden of Eden, the seed of the woman will crush you. What followed? Satan, with his craftiness, wanted to make sure even the last minute is there in heaven when the woman was clothed. Let me read that scripture. Revelation chapter 12. Now a great sign appeared in heaven, a woman clothed with the sun, the moon under her feet, and on her head a garland of 12 stars. Then being with She cried out in labor and in pain to give birth. Like what God told her has been telling us, that Kenya was pregnant of a baby called revival. And the time came when God had to make sure from the mountain of governance, mountain of religion, the right people are seated there. For God to execute what he wants to execute on planet Earth, he must use people. In the mountain of governance during the children of Israel, God made sure a man by the name Cyrus the king. He was not even an Israelite. He was not even from Babylon. But that king, God preserved him for him to come and accomplish his purposes.